Asante kwa ajili ya uwepo wako katikati yetu. Asante kwa sababu umetulinda, umetuokoa, umetuponya, umeturehemu Mungu wetu. Umetufunika kwa damu yako ya thamani. Ni wewe peke yako umekuwa pamoja nasi tangu alfajiri hata sasa. Umetupigania, umekuwa sababu ya ushindi katika maisha yetu. Tumepita katikati ya maji mengi wala hatukugharikishwa. Tumepita katikati ya moto wala hatukuteketea. Mkono wako umekuwa pamoja nasi, Mungu uliye hai. Ni wewe peke yako umetuzingira kwa damu yako ya thamani na kwa nguvu yako ya kipekee. Ninakuomba na kukusihi, e Bwana, ulibariki kanisa, wabariki watoto wako. Damu yako ya thamani kanene mema. Ninaomba kwa ajili ya kusanyiko hili takatifu ambalo umelikusanya usiku huu wa leo na jioni ya leo. Pende kusema na mioyo yetu, e Mungu wa rehema. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako wanaotusikia dunia nzima kwa njia ya YouTube, hata ukapate kusema na mioyo yao, ukawabariki e Bwana, ukavunje vifungo na nira katika maisha ya watoto wako. Uhimidiwe kwa ajili ya kanisa lako wanaotusikia kwa njia ya redio. Angalia hawa ambao wametoka kazini, walioko mahospitalini, walioko nyumbani, walioko kwenye magari katika barabara hizi. Jehova, ninaombea watoto wako wote, ninawafunika kwa damu ya Yesu, walio wagonjwa katika mahospitali, walio magonjwa, waliolazwa majumbani, walio dhaifu mahali mahali. Jehova, nalituma neno lako kutoka madhabahu hii, acha ukawaponye na magonjwa yao na taabu na shida zao. Ninasimama kinyume kabisa na maumivu katika miili yao, magonjwa ya kila namna. Wale wagonjwa walioko katika nyumba hii, ninapitisha damu ya Yesu Kristo. Pita kwenye mifupa na nyama na mishipa na chembe za damu, magonjwa ya kila namna, mapepo, roho za laana, toeka kwa jina la Yesu. Magonjwa yote ninaachilia damu inenayo mema. Ninang'oa mapando yote ya kuzimu, roho za uharibifu na laana, ninang'oa mapando yote ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya uzima itembee katikati ya watoto wako. Upende kusema nasi usiku huu wa leo tena. Ulitume neno lako lisikurudie bure, e Bwana. Wabariki watoto wako watusikiao na hawa uliowakusanya katika nyumba hii, na utukufu na heshima na enzi na nguvu na maarifa na ufahamu zina wewe, nasi tunakuabudu Mungu wetu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Alafu inua mkono wako tena, pigie Jehova makofi mengi, pigie Mungu vigelegele vya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, hii ni Kwaresma na Mungu anatujalia kutembea katika uwepo wa Mungu katika Kwaresma hii. Kwaresma ni kutafakari sana njia ya toba iletayo ondoleo la dhambi, lakini ni kutafakari juu ya mateso Yesu Mwokozi, mwana wa Mungu aliyetumwa kutoka mbinguni ili atukomboe sisi wanadamu wenye dhambi. Kwa kutafakari njia ya msalaba na maumivu yake aliyepigwa kwa ajili yako, maana kwa ajili yetu alipigwa ili sisi tupate kupona. Basi inua mkono wako pamoja nasi, abudu pamoja nasi korasi hii ya Kwaresma. Tafakari sana moyoni mwako njia ya msalaba na maumivu aliyopata ili wewe upate kupona. Haleluya.
We need you, Lord. Oh, thank you, Jesus.
Futa dhambi zangu
Thank you, Jesus.
kwa damu yako ya thamani, Bwana.
Thank you, Jesus.
Machubuko yako ni ya tafakari sana moyoni.
Oh,
Tafakari sana taji ya miiba, tafakari sana aibu yako ya kutemewa mate, ili wewe usiaibishwe tena. Tafakari moyoni mwako.
Jesus. Thank you, Jesus.
Siku na kila saa niyawaze vyema, niamkapo, nilalapo, niyawaze vyema rohoni. Sema tena, niyawaze vyema, niyawaze vyema rohoni mwangu, niyawaze vyema, niyawaze vyema rohoni, hakika niyawaze vyema, niyawaze rohoni. Hebu sema tena, niyawaze vyema, niyawaze vyema rohoni. Nyosha na mkono wako, sema tena, niyawaze vyema, niyawaze vyema kila siku na kila saa, kila siku na kila saa, niyawaze vyema, niyawaze vyema rohoni mwangu kila siku na kila saa, niamkapo, nilalapo, niyawaze vyema Bwana, niyawaze vyema rohoni mwangu. Muda mwingi nilipotea, Baba, sikufahamu msalaba wala aliye nifilia Bwana kwa Kalvari. Haleluya. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu. Nyosha na mkono wako juu kabisa. Aliyenifilia msalabani, alinunua kwa damu ya bei kwa Kalvari. Haleluya. Hebu sema tena, muda mwingi nilipotea. Haleluya. Sikufahamu kweli ilikuwa mbele yangu kwa ajili ya Kalvari, sikufahamu kabisa. Nilitembea katika giza, sikujua kama upo msalaba, wala aliyenifilia msalabani. Kasema rehema, yes, msamaha, yeah, nilipewa
Wewe ni Ebeneza Jehova, wewe ni Mungu wetu na sisi tu watu wako. Utukufu na heshima zina wewe Bwana. Amen, amen and amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team. Hebu tuwapigie makofi mengi. Watumishi wa Bwana wametuongoza vyema jioni ya leo. Mabibi na mabwana, ninayo heshima kubwa kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya jioni ya leo. Ninyi mlioko hapa kwa neema ya Mungu, mliopata nafasi pia ya kufika leo. Kuna foleni kubwa, lakini naona pia watu ni wengi wameweza kufika nyumbani mwa Bwana. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Mungu wetu makofi ya shangwe. Ni neema kubwa sana na ni baraka ya ajabu wewe kuwepo nyumbani mwa Bwana jioni hii ya leo. Mabibi na mabwana, jioni hii, labda kabla sijaleta ujumbe wa neno la Bwana, acha nipende kutangaza matangazo machache. Kwanza kabisa, pale mlango wa kanisa patakuwa na nakala za mfululizo wa DVD zetu na mafundisho ambayo tumeyaweka kwenye library ya muhimu sana, ili uweze kupata nafasi ya kupokea nakala hizo. Tafadhali hakikisha unapata nafasi ya kuwa na kumbukumbu ya mafundisho haya katika library yako ya nyumbani. Lakini pia marafiki na ndugu na jamaa wanaotusikia pote duniani. Lakini niwakaribishe wote ambao wanatusikia kwa njia ya YouTube mataifa mbalimbali duniani. Lakini pia niwakaribishe wale wanaotusikia kwa njia ya redio yetu ya Diocese, redio ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Upendo FM 107.7 FM, na ninawakaribisha sana katika ibada hii ya jioni inayorushwa kutoka katika usharika wa Kijitonyama iliyo sehemu ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima kubwa sana, na nasikia kunyenyekea sana ndani yangu kuwashukuru wote wa ibada ya asubuhi ambao wamepata nafasi ya kutoa sadaka ya ukarimu. Kutoka katika sakafu ya moyo wangu ninawashukuru sana. Nimepokea zawadi nyingi za nguo, nimepokea zawadi za vitenge, mavazi na mashati hata alilovaa mhubiri leo. Kwa kweli ninapokea kwa moyo wa shukrani sana. Ni ukarimu wa aina yake. Nakiri ni ukarimu kwa sababu nilikaa Kariakoo sokoni panakouzwa nguo. Hata Mwambeta anafahamu. Hatukuwahi kupokea zawadi ya nguo kama namna ambavyo tumepokea hapa, ijapokuwa hapa si Kariakoo. Kwa hiyo hapa you are matured enough. Hebu inua tena mkono wako umpigie Mungu makofi mengi. Tumepokea salamu nyingi za ukarimu kutoka maeneo mbalimbali, na mimi napokea kwa moyo wa shukrani. Asanteni sana watu wa ibada ya asubuhi na jioni hii pia wale waliojiandaa. Kama nilivyosema, hatuna kitu cha kumlipa mchungaji Mwambeta. Yeye ni profesa wa university, ni mkufunzi, ameacha darasa la chuo kikuu, yuko hapa. Ukikaa na profesa kwa mfano wiki nzima, unamlipa nini? Una nini cha kumpa? Lakini ni msaidizi wa askofu wa diocese yake ambayo kule kwao wanaita makamu mwenyekiti wa kanisa la Moravian kule Rungwe. Ndiye mwenye maamuzi makubwa ya kidayosisi. Ameacha na ofisi na maamuzi, amekuwa pamoja nasi. Lakini ni mchungaji anayesimama katika huduma ya kichungaji. Ni mume wa mke mmoja na watoto watatu. Ameacha na watoto, ameacha na mke, na amekaa pamoja nasi hapa kwa siku 5 kuanzia Jumatatu mpaka leo Ijumaa, anamaliza muda wake. Lakini pia amehubiri asubuhi na jioni. Ni kama mahubiri ya mkutano wa Injili wa siku 10 unapolinganisha asubuhi na jioni. Na hasa ile asubuhi ya gharama ambayo ni kuamka saa 10 za usiku kila mara. Na ni mmoja tu ilitaka kumletea shida, lakini bahati nzuri akawahi. Tungempigia Bwana makofi mengi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Mheshimiwa Mchungaji Mwambeta, msaidizi wa askofu, ninakushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo umefanya katika usharika wetu wa Kijitonyama, lakini si katika usharika huu tu, umehudumia watu wa madhehebu mbalimbali dunia nzima. Nikuletee salamu kutoka Marekani, kutoka Ujerumani. Watu wengi wametuma salamu za shukrani, wamebarikiwa sana kutoka Australia, kutoka Saudi Arabia, kutoka Falme za Kiarabu, kutoka Dubai, kutoka Darfur. Wanajeshi wanaolinda amani huko hawana ibada, lakini wanashirikiana pamoja nasi katika ibada hii. Dunia nzima inapeleka salamu za shukrani kwako na wanakuombea hata unapoondoka kesho kwenda Mbeya.
Kesho dunia nzima inafahamu kwamba unarudi nyumbani na unarudi na maombi ya watu wengi dunia nzima wakikuombea. Wengine saa hizi ni asubuhi, wengine saa hizi ni usiku. Australia sio ni saa ngapi, Marekani sio ni saa ngapi, Uingereza sio ni saa ngapi. Dunia inatofautiana na masaa, lakini wote wanakusalimia. Lakini ningekosea kama sintakupa salamu za pekee sana kutoka kwa masista wa kanisa la Katoliki ambao wao ni Watanzania na Wakenya na Waganda waliotumwa na kanisa pale St. Peter, Rome, Italy. Na wao wanashiriki ibada hii pamoja nasi. Wanasema masifu ya jioni na masifu ya asubuhi. Wao wa masista wa kule Rome, Italy pamoja na mapadri wa pale Rome, Italy wamekusalimia sana sana, na wameniambia nikushike mkono niseme hivi, tumsifu Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Makofi mengi ya shangwe kabisa. Na ninatumia fursa hii kukushukuru sana. Asante kwa jinsi ambavyo umehudumu pamoja nasi, na tunaomba upeleke salamu zetu kwa kanisa la Moravian kule Mbeya na kwa familia yako. Ninaendelea kuomba ili Mungu akipenda aendelee kutupa kibali cha kutumika. Naomba wasalimie watoto wa Morning Glory huko waliozaliwa kule Kyela, kule Mbeya Tukuyu na kule Rungwe, lakini pia kule Mbeya mjini na mahali mahali ambako Morning Glory zimeanza, na hasa kipekee ile mama niliyofika pale Mbeya Kyela, na kazi kubwa ya ujenzi katika kanisa lile la usharika wa Kyela anakosimamia mchungaji Moses. Naomba upeleke salamu zangu za pekee. Ninawapenda, ninawaombea, na ninajua siku moja pia jumuiya ya Kijitonyama tutakuja pia pale Kyela siku moja, watu wachache watafika hapo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana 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 kwa ajili yako. Mabibi na mabwana, nitumie fursa hii pia kumshukuru sana mtumishi wa Mungu Engineer Goodluck Mushi ambaye amekuwa pamoja nasi kila mara. Na ninaomba tu usalimie, upunge mkono wako. Mungu akubariki sana mwanangu, kazi yako ni njema na ya baraka. Basi nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima kubwa sana kusema Jumatatu Mungu akipenda, Jumapili kwanza, katika ibada ya Jumapili mtumishi wa Mungu mwinjilisti Goodluck na mwalimu Goodluck ataendelea kuanzia Jumapili kwenye ibada ya kwanza. Ungempigia Bwana makofi mengi. Na bado tunaendelea na kichwa kile kile cha kitheolojia, kichwa kile kile, anwani yako, your address, ili Bwana atende kitu katika Kwaresma hii mpaka utakapohitimisha tarehe 29 Alhamisi ya kuwekwa chakula cha Bwana, ambayo itafanyika ibada ya kipekee sana itakayoanza saa 12, na wachungaji wengi mbalimbali watakuwa hapa tukishirikiana pamoja nao. Na kwa sasa kwa unyenyekevu mkubwa nimlete mchungaji mtumishi wa Mungu Profesa Mwambeta kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana jioni hii ya leo anapomalizia zamu yake. Basi tungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe na ya vigelegele. Hayo makofi hayatoshi, unajua. Hebu piga makofi ya heshima ya mtu ambaye anamaliza zamu yake. Pigie tena Yesu vigelegele. Haleluya. May God bless you, brother.
Amen, brother.
You are welcome.
Thank you. Tuombe. Jehova Mungu mwema, asante tena kwa ajili ya jioni hii. Hivi ndivyo Bwana umeendelea kudhihirisha upendo wako mkubwa kwa kanisa lako. Asante kwa ajili ya kila kilichonenwa mahali hapa kwa utukufu wako. Asante kwa ajili ya sifa zote na nyimbo ambazo Bwana umeruhusu mahali hapa kwa utukufu wako. Umejifunua Mungu kupitia uimbaji, nasi tumeuona utukufu wako. Libariki tena neno lako saa hii, uwepo wako na uso wako Mungu uende pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Wapendwa, tupungiane tena mkono jioni hii namna hii, ishara kwamba tunasalimiana. Tumia nafasi baba mchungaji, kiongozi wa usharika huu wa Kijitonyama katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, kukushukuru sana na kushukuru sana kwa ajili ya kunialika ili niwepo katikati ya watakatifu wa Mungu. Nakubaliana kabisa na Waswahili, sio Biblia, Waswahili ambao husema aoshaye mikono, aoshaye nguo na mikono yake hutakata.
Biblia inasema neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Kila semina ilipoendelea, lilipokata kwenu namna hii, lilirudi lilikata na mimi. Kwa hiyo neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Na mimi nimetakasika. Siku ukaniona nimeketi na Yesu mbinguni, utauona mchango wa semina hii kunisogeza kwenye ufalme wa Mungu. Nawashukuru sana, mmekuwa baraka kwangu. Moyo unauma sana kuachana. Saa nyingine Mungu atatupa tena. Kipekee tunaendelea kuiombea kazi hii ambayo inaendelea mahali hapa, na tutaendelea kuiombea. Mchungaji, saa zote tuko pamoja tukiendelea kuombea kazi hii, na kwamba kazi njema aliyoanzisha Mungu ataimaliza yeye mwenyewe. Muda sio mwingi sana. Niwashukuru kwa ajili ya sadaka yenu ya ukarimu. Kama alivyosema baba mchungaji, tumepokea zawadi nyingi nyingi mno. Nashindwa kuwa na lugha ya kusema, lakini nawashukuru sana. Ili nijue mmepokea shukrani yangu kwa ajili ya sadaka yenu ya ukarimu, naomba tupungiane mikono namna hii. Mungu awabariki sana. Ukiwa mwongeaji sana halafu mambo yakafika kwako, huwa tuna jamu. Yaani jeuri, unaongea sana akiwa kwa mwenzio, yakiwa kwako zinapotea. Kwa hiyo itoshe kwamba nimewashukuru. Asanteni sana. Bwana asifiwe. Kichwa tunachomalizia jioni ya leo kinasema sifa ya mwisho ya anwani lazima ifanye kiwango ambacho hakipo duniani. Asante kabisa kaka. Ameleta vizuri, ameidisplay vizuri kwenye screen zetu. Anasema sifa ya mwisho ya anwani ni lazima ifanye kiwango ambacho hakipo duniani. Yaani hiyo ndio sifa ya anwani, ambayo huwa hiyo sifa inatokea mwishoni kabisa. Nisikilize nisome kitabu cha Mwanzo sura ya 41, nisome mstari wa 49 tu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari ule wa 49. Mstari ule wa 49. Katika utatu na watangulia kusoma neno ya Mungu. Biblia inasema Yusufu akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani, nyingi mno, hata akaacha kuhesabu, maana ilikuwa haina hesabu. Ngoja nisome taratibu. Sikiliza. Yusufu akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani, koma, nyingi mno nafaka hiyo, koma, hata akaacha kuhesabu. Kwa nini aliacha kuhesabu? Maana ilikuwa haina hesabu. Sikiliza, asubuhi wenzenu tulizungumza hivi kwamba mahali ambapo anwani itatoka gerezani itafanya vituko vitatu. Vituko vitatu. Kwanza, anwani ya mtu ikijitokeza kutawala, ikitokea gerezani, lazima iwapitie wajasiriamali wote waliokaa kwenye mtaa. Anwani inapita. Asubuhi tumekubaliana hivi kwamba Yusufu alipotoka gerezani, kituo cha kwanza aliingia kwenye barber shop, akanyoa nywele, Alipa dola. Na sio yeye aliyelipa, Ikulu ndio iliyolipa. Kwa hiyo wajasiriamali wa kwanza wanaitwa vinyozi wa Karadora. One. Sema one. Sema one. Jamani, sema one. Two, wanauza sabuni. Geisha, Komoa, Hyssop, waliuza sabuni ya Yusufu kwenda kuogea. Tatu, hebu sema tu. Sasa tatu, three. Wale ambao wanauza nguo ilibidi wamtafutie Yusufu nguo, avue zile nguo za njano za wafungwa, aingie kwenye suti iliyokaa mkao wa kupata interview. Yaani hiyo anwani ya mtu inasafiri hiyo, haijafika Ikulu hapo. Haijafika Ikulu hapo. Asubuhi tumekubaliana hivi kwamba kama mtu atawaleta watu kama akina Kimaro, saa Kijito nyama kumejaa, watu hawataki kuondoka, lazima waje akina mama ntilie wapike chakula hapo nje, watu wale warudi tena kumwabudu Bwana. Anwani very dangerous, anwani. Baba mchungaji, mimi nasema habari za kweli. Yesu ameniokoa, kwa hiyo napenda kusema habari za kweli, tena kweli tupu. Mwaka jana nilipita hapa mwaka jana nikasema hivi, nimekuja kutengeneza makampuni mawili ya kanisa. Nikasema kampuni moja linaitwa Moravian Farming Company. Juzi nimeitwa na mtu Jumapili hapa. Akasema, mchungaji, mimi nakumbuka ulisema nini siku hiyo, lakini nimekutana na maparachichi uwanja wa ndege yameandikwa Moravian Farming Company, yanaenda Ufaransa. Anwani yangu kama haiwezi kuimpact wengine imelala, kama haiwezi kudeliver haifai. Nisikilize vizuri. Wakati naondoka juzi, nimeacha Watanzania wa Mbeya zaidi ya 358 wanafanya kazi chini ya makampuni mawili, Moravian Farming Company na Kuza Afrika. 58. Kila baada ya wiki mbili tunawalipa 72,000. Kila baada ya wiki mbili 72,000. Wanahudhuria kwa siku wiki mbili wanahudhuria siku 12. 150,000, karibu 150,000. Yaani 72,000 mpaka 75, 72 mpaka 75. Kwa hiyo 150,000 kwa mwezi. Wengine hawajui hata kusema lakini wanajua kuhesabu 150,000 kwa mwezi. Anwani ikikaa sawa sawa, lazima impact, lazima ikoboe, lazima ideliver. Hallelujah. Usikae mahali kwa hasara. Okoa Watanzania wenzio, ponya Watanzania wenzio. Sasa Yusufu anatoka gerezani, wanauza nguo wakauza, wanauza sabuni wakauza, wanaonyoa nywele wakanyoa, wakamletea na dawa za kuondoa ukurutu. Biblia haijaandika tu, kakaa kule gerezani, wakamletea nao. Saa hiyo wajasiriamali wote wamekaa sawa sawa. Lakini leo nilete sifa ya mwisho. Biblia inasema Yusufu akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani. Biblia sio mimi, ni Biblia imesema. Wangapi wanaamini kwamba hilo neno ni neno la Mungu? Wengi mmepunga mikono. Pigia Bwana Yesu makofi kwa sababu ya kuamini kwako. Biblia inasema hivi, Yusufu akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani. Biblia inasema hatua iliyofuata wakaacha kuhesabu majunia ya mahindi. Kwa nini?
Kwa sababu majunia ya mahindi yalikuwa hayana idadi, hayana hesabu. Yaani sio kwamba hayakuwepo, ila walihesabu kwa Kiingereza 1 2 3, wakafika 1000 and 1000, wakajam, wakaacha. Wakaanza kuhesabu kwa Kinyamwezi, wakahesabu kwa Kinyamwezi wakashindwa, wakageuzia kwa Kinyakyusa, wakasema tuyaache, endeleeni tu kukusanya. Kwa hiyo wakakusanya, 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 hakuna hesabu, wakakusanya tu, wakakusanya. Hesabu ya nafaka haijulikani aliyokusanya Yusufu mpaka leo. Hiyo ndio sifa ya mwisho ya anwani. It's very, very dangerous. Sikiliza vizuri. Hii naomba mnaomwamini Mungu, elewa sentence hii. Ukielewa usiku hapa hiyo sentence hii, maana ya hii sentence ukielewa, sitakuja kumuona mlokole akifilisika. Ajenda iliyopo ulimwengu wa roho au sifa ya Mungu. Biblia inasema kawaida sifa ya Mungu hutoa kwa kushindiliwa na kusukwasukwa. Ndio sifa ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ni wa viwango vingi. Tungezungumza taratibu. Naogopa kuzungumza haraka haraka, njoo nizungumze taratibu taratibu. Mungu ni wa viwango vingi, ndio sifa yake. Mungu sio wa kichere. Mungu sio wa vitu haba. Ndio maana alipokuwa anamwahidi Ibrahim, alikuwa anamwambia hivi, Ibrahim, utazaa watoto kama unaweza kuhesabu nyota za angani, hesabu. Ukishindwa, kama unaweza kuhesabu mchanga wa bahari, hesabu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa double double. Mungu ni Mungu wa double double. Ndio maana mahali pengine anasema hivi, hata Suleiman alikuwa tajiri, lakini hakuweza kujivika kama maua ya kondeni. Mungu anaeleza wanadamu wasio na wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu wa vingi. Zamani nilipotoka kuokoka, yaani nilikuwa naona kiroho, yaani ukiwa nakauka nikuvae ndio kiroho. Yaani hatungeniita kuhubiri, ndio nilikuwa nahubiri hivyo. Yaani ukiwa na wiki moja nilikuwa naona ndio kiroho. Sikiliza nikwambie, saa zingine niliona ukiwa na zile kurubasi aina ya Jesus ndio kiroho. Nimechange siku hizi tu baada ya kupata exposure ya watu wanaojua religious economy. Najua huwezi kusema kujiaibisha kama ninavyosema mimi, lakini mimi acha niseme kwa ajili ya wengine kupona. Haleluya. Biblia inasema nimekuhuzunisha ili wahuzunishe wengine, nimekufurahisha ili wafurahishe na wengine. Kwa hiyo nilifikiri ukivaa yani ndara moja ya nyekundu huku na nyingine blue huku, alafu nyingine imetoboka katikati, nilijua hicho ndio kiroho. Sikiliza, Mungu ni Mungu wa double double. Mungu ni Mungu wa vingi, aliyeruhusu Yusufu akusanye nafaka mpaka kilo zake zikawapotea hesabu. Nafahamu Yusufu alichofanya, akasema okay, imeshindikana kuhesabu, lindeni tu. Yaani sasa hivi msiende tena kuhesabu, endeleeni kukusanya na kulinda. Waliendelea kukusanya na kulinda, full stop. Huwezi kuhesabu tena. Unisikilize, mtumishi wa Mungu amezungumza kitu cha ajabu. Nimeleta hii karatasi purposefully. Mtumishi wa Mungu amesema hivi asubuhi. Tumekuwa na maombi makubwa asubuhi. Natamani zibaki dakika kadhaa kwa ajili ya maombi tena.
Tuwashe moto wa maombi. Wale waliokusanya kidogo wakusanye kiasi cha kutokuhesabika. Pigia Yesu makofi kama unaelewa. Sentensi hiyo hairuhusu anayemjua Mungu kukusanya kidogo. Anayemjua Mungu lazima akusanye kiasi cha hesabu kupotea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Asubuhi Baba Kimaro aliongea hivi. Akasema wako watu hapa wamewahi kupita kipindi wana hera. Kuna watu wako hapa wamewahi kupita kwenye kazi za heshima. Kuna watu wamepita hapa kwa kutunikiwa vingi. Unisikilize. Ukitunikiwa vingi, ukipewa vingi, hesabu ya kiroho ya Yusufu inasema 1 ya 5 peleka mahali mkononi mwa Farao ambako kutalindwa, ambako hakuchukuliwi. Kuna mahali pa kutunza unapokuwa navyo sehemu ya 5 ili kuepuka kufilisika mbele ya safari. Nikizungumza namna hii, ninaikataa roho ya kwanza na hera kuisha bila hera. Naitaka roho ya kwanza na hera kumaliza na hera. Nisikilize. Unasema unafanyaje? Nimeleta hii karatasi, usikilize nisome. Nimeandika notes hapa. Nisikilize vizuri. Yusufu akasema wakusanye sehemu ya 5. Kama kuna tani milioni 10 nchini, 1 juu ya 5 mara milioni 10, hizo tani 2000 zinatakiwa zipelekwe kwenye ghala. Huo ni mwaka 2018, 2019 hivyo hivyo, 2020 hivyo hivyo, mpaka ifike miaka 7 palikusanya chakula, hesabu ikapotea. Katika muda huu wa kudunduliza, unisikilize, chukua sehemu ya 5 ya mali ulionayo, wekeza. Uitwe mwekezaji mlokole wa Kijitonyama, mwekezaji wa 1 ya 5 ya mapato ya mwaka. Sasa nimeleta mfano hapa, baba mchungaji. Nilihubiri pale Iringa. Baada ya kuhubiri pale Iringa, nilikutana na mwinjilisti mmoja anaitwa Kagine. Ni mwinjilisti wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ambaye anafanya wilaya ya Kilolo. Kuna kijiji kinaitwa Mwatas. Juzi ameniita tena Jumapili, akaniambia njoo Jumapili. Nikasema nina ibada, akasema safari hii njoo uhubiri miti, usiingie ibada yoyote. Nikamwambia please, tomorrow is Sunday. Akasema njoo huku, nimekuandalia zawadi, njoo hata kama ni Sunday. Unajua ile ni confuse. Nikajaza full tank, nikanyanyua gari. Napita njiani nasema salamu miti, napita. Salamu miti, ndio naenda hivyo. Wala usifikiri sijaokoka, ndio naihubiri sasa. Kwa hiyo nikatembea mpaka Iringa. Kule Iringa akaniambia hivi, nimekuandalia hekari 20. Kila hekari moja ni shilingi 150,000. Kwa hiyo mara 20 milioni 3. Akasema leta hela hiyo. Nikamwambia sina, nimetembea na milioni 1,300,000. Mke wangu akaniambia na kuongezea milioni 200,200. Kwa hiyo mke wangu, unajua raha ya kwenda na mke anaelewa maono yako. Safi sana. Nataka niongeze mali kwa Waruteri kwa sababu wamenipa mke bomba. Akanigonga na 200,000, kaniongezea. Zikawa milioni 1.5. Akaniambia lipa. Nikamwambia zingine nitakuletea, nitakutumia. Mpaka sasa hivi nimemtumia tena 700,000 na point. Kwa bado kama 700,000 hivi. Unisikilize. Nikaonyeshwa hekari 20.
Kila ekari moja inachukua miti 600. Nataka uone sentensi ya Yusufu inafanyaje kazi kwa matendo. Tumechoka kuwatishia kwamba moto ni mkubwa mbinguni utaingia jehanamu. Ngoja tuseme taratibu kwa matendo. Unaniona mimi leo nilivyo mpole, sitaki kutishia mtu mimi. Mimi acha tu nizungumze taratibu. Wengine tumewatishia moto hata muogopi. Moto mrefu, jehanamu, kuna funza, kuna nini, hata mstuki. Ngoja tuzungumze tu taratibu sasa. Nisikilize vizuri. Kila ekari moja inabeba miti 600. Na kila mti mmoja mbegu mpya unauzwa 300. Kwa hiyo ekari 20 mara miti 600 au ekari moja mara miti 600 mara bei ya 300 kila mti inakuja shilingi 180,000. Kwa hiyo kununua 150,000, kupanda 180,000, jumla 330,000. Unisikilize. Mara 20 unaweza kupata hapo idadi ni shilingi ngapi? Kwamba hekari 20 sasa nikinunua kwa 150,000 ni milioni 3. Hekari 20 nikipanda hekari moja miti 600 kwa shilingi 300 300 ni shilingi milioni 3,600,000. Kwa hiyo jumla ni milioni 6,600,000. Mwaka 2018 nina assignment ya kutafuta milioni 6,600,000. Hayo nimedandia kwenye formula, economic formula ya mfungwa aliyeitwa Yusufu aliyetoka nje, amenisababishia kutafuta milioni 6,600,000. Sasa nikauliza wao wanauza bei moja ekari moja shilingi ngapi? Ekari moja kwa sasa nimeenda kujionea watu wa Mwanza wananunua ekari moja shilingi milioni 7. Sasa mimi nitauza baada ya miaka 8 toka mwaka huu. Naomba mnisaidie. Shilingi ngapi? Tufanye hata milioni 10. Kwa hiyo nitakuwa ekari 20 mara milioni 10 nitakuwa na milioni 200. Kwa hiyo 2018 nawekeza milioni 200 kwa kutafuta milioni 6. 2019 nawekeza milioni 200 kwa kutafuta milioni 6. 2021 nawekeza milioni 600 pengine mpaka milioni 700. Lakini baadaye na bei itakuwa imepanda ya kuuzia, nafukuzia milioni 200. Na sikiliza, kwa miaka 7-8 takayowekeza nitakuwa nimewekeza milioni 200 mara 8, nitakuwa na mabilioni hayo kadhaa yanatosha. Na kuambia hizo hela kwa formula ya Yusufu hakuna mtu anayeweza kuzihesabu. Nitajenga strong room, nitazifungia, kuzihesabu siwezi. Wangapi wameelewa somo la religious economy hilo? Samani jamani, mimi nimesoma kidogo mambo ya uchumi, kidogo nimesoma. Ila yule jamaa mengine anafunuliwa, mengine hata darasani ambao tumesoma, wewe unayofundisha yani ya kwetu yanapwaya. Nisikize vizuri. Hivi naomba nizidishie milioni 200 nimeinvest kwa miaka 8 mfululizo. Isiko tu how much ambao mkukimbia hesabu taja haraka. Kuna watu walikuwa wanakimbia umande. Sasa wale ambao mkukimbia hesabu darasani, ambao mkukimbilia kwenye history. Samani mchungaji Kimaro, naomba tuelewane. Tena mimi leo nimejiwenga, nina hasira. Tuachane salama. Mimi sijatoka nje ya somo. Nafafanua Mwanzo 41 49. Yusufu alikusanya nafaka mpaka hesabu ikawapotea. Na mimi nauliza milioni 200 mara 8 Naam. Tusikie kwanza jawabu. Kuna majawabu mengi hapa. Jawabu lako?
Hesabu zimepotea.
Hesabu zimepotea. Ukitaka pigia makofi, amemuelewa Yusufu. Hesabu zimepotea. Unisikilize wale ambao bado mnazaa, na waomba muzae, muhasibu atakayehesabu hela zangu baada ya miaka 10. Wale ambao bado mnaendelea kuzaa, mnaomba mnizalie tuhasibu. Wale ambao wametumia sana nyota ya kijani wameanza shindwa pepo, ushindwe mwenyewe. Mimi natafuta employment ya watu. Kama watu wanaweza kuduaa wakakabaki kimya wote hawa, si afadhali wazaliwa wahasibu? Wahasibu muzaliwe kwa jina la Yesu. Ndio hesabu ya nafaka za Yusufu ilipotea. Anwani ya mtu inatakiwa ifike mahali ushinde kuhesabu products zako. Hey. Hallelujah. Sikiliza mtumishi wa Mungu Kimaro. Sasa hivi watu wanaangalia YouTube duniani. Can you count them? Huelewi swali. Nitakusimamisha sasa hivi. Nimekwambia mimi siko salama, sasa hizi nina hasira ya kuondoka. Nitaki nibaki kwenye uwepo wa Mungu, lakini kesho ndio naondoka. Tusije tukamaliza vibaya. Hivi mnataka kuniambia Kimaro anawafahamu idadi ya watu wanaoangalia YouTube jioni hii? Unisikilize, hakikisha anwani inafanya vitu ambavyo you cannot count. Unisikilize, wakati unaanza kuimba watu walikudharau, lakini naomba usikilize, imba mpaka watu ushindwe kuelewa watu wangapi wanakusikiliza ulimwenguni jioni ya leo. Hey. Unisikilize. Nimemwambia Mungu hivi hivi nilivyo Mungu. Hivi nilivyo hivi Mungu, hivi nilivyo. Niruhusu nihubiri watu wanaonisikiliza jioni ya leo, nishindwe kuwahesabu. Hiyo ndio the maximum impact ya anwani. Hiyo ndio inakuwa maximum impact. Yaani shuhudia, shuhudia, shuhudia Kigogo, shuhudia Msasani, shuhudia Mbezi, shuhudia Ubungo, shuhudia Kimara, mpaka usahau watu wanaokoka nyuma yako. Kama unaelewa, pigia Yesu makofi. Unisikilize. Wakati unaanza biashara Kariakoo, ulikuwa unabembeleza watu, ulikuwa unabembeleza watu. Saa zingine unawaita mpaka kwa majina, karibu Toro. Yaani unataja mpaka sifa ili aje anunue, unamhonga Toro jina, sifa. Lakini sasa hivi Mungu achanganye mali zako. Bwana anyanyue hela yako, uuzie wa Kongo, uuzie wa Uganda, uuzie wa Sudani, uuzie watu wote, mpaka mwenyewe ushangae. Pokea kwa jina la Yesu. Jesus my Lord. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Sikiliza wewe, kama ni mwalimu, fundisha watu mpaka wanafunzi wakupotee. Wangapi wanaelewa somo? Pigia Yesu makofi kama unaelewa somo. Sikiliza mchungaji, nisome baadhi ya anwani za watu zilizowazi kuchanganya watu duniani. Nani anaweza kutusaidia Waamuzi? Sina uhakika kama naweza kuipata Waamuzi haraka haraka. Waamuzi, kitabu cha Waamuzi kilifuata baada ya nani? Hapo tap Joshua, twende mbele hapo. Mimi nimeipata tayari, Waamuzi sura ya 16. Sikiliza brother, anwani lazima ifanye kazi kwa kiwango cha mwisho. Usikilize kitabu cha Waamuzi, nisome mstari wa 28. Sura ya 16 mstari wa 28. 16 16 28.
Usikie. 16:28. Samsoni akamuita Bwana akasema, Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba unitie nguvu zile nilizokuwa nazo kabla sijanyolewa na Delila. Gumbujikisha maka aganale nako ijoro. Kama Kiswahili hakienei, kama Kiswahili hakienei, nirudishie nguvu, unikumbuke kama zile nilizokuwa nazo kabla sijanyolewa nywele kichwani. Biblia inasema unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu, na kuomba mara hii tu, Mungu, ili nipate kujilipizia kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Macho mawili bei yake naua Wafilisti wote leo. Sio uhakika kama nitapata mstari ninakokwenda kusoma, lakini Biblia inasema alipokamata zile nguzo, Biblia inasema aliua watu kuliko aliowahi kuwaua wakati wa uhai wake. Jesus. Sasa huo ukorofi njoo uongezee hiyo neno. Hiyo ndio imenigusa. Njoo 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 njoo. Njoo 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 njoo. Njoo, umesikiliza? Ameongea kwa chini chini, kuna sentensi ya moto inakuja. Kaa sawa sawa. Pigia Yesu makofi kama unaelewa. Sikiliza. Aliua watu wengi kuliko aliowahi kuwaua wakati wa vita wake wote, akiwa na sifa gani?
Akiwa na macho. Wakati alipokuwa na macho hakuwaua watu wengi kama wakati ambao alikuwa amepoteza macho yake. Kwa maana nyingine, ile nguvu ya mwisho, sawa sawa na neno la Bwana linalosema, Bwana, mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu na utukufu wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza.
Kwa maneno hayo, wangapi wanaamini kwamba kiwango cha anwani ya mwisho lazima kiwe kikubwa kuliko kiwango cha anwani ya kwanza? Yaani sasa hivi si mnaimbia Kijitonyama, mkageuka mkaja kwanza kuimbia mlikozaliwa. Yaani we kalale, omba ufe haraka. Yaani na wa discourage na kuwazomea ambao wana mpango wa kupunguza kiroho cha kuimba. Unavyoimba hapa unatakiwa saa zingine upewe outing na mchungaji Kimaro Mwebrania kweli kweli asiyekuwa na hila, ukaimbepo na Marekani. Kwa nini? Sifa ya anwani, kiwango chake cha mwisho lazima kiwe kikubwa na lazima kivunje rekodi. Unisikilize. Samsoni akajipima kwenye ngazi, akamwambia kijana wake, nipeleke usawa wa ngazi. Akampeleka katikati usawa wa nguzo, akampeleka katikati ya nguzo mbili. Biblia inasema akashika mkono mmoja nguzo hii, akashika na mkono mwingine nguzo hii. Ngoja nimalizie kusoma 28, 16 28. Sikilize, 16 28. Samsoni akamwita Bwana akasema, Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, unitie nguvu na kuomba mara hii tu, Mungu, ili nipate kujilipizia kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikalia juu yake, akaziegemea moja kwa mkono, akazitegemea moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti.
Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa chini yake. Basi wale watu waliouawa wakati wa kufa kwake Samson walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Nisikilize. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, hebu tusome Ufunuo. Ufunuo 7. Ufunuo 7. Tuna dakika chache zitatulinda. Ufunuo 7. Ufunuo 7. Ni somo ule mstari wa 10. Ufunuo 7 mstari ule wa 10. Mimi nimepata, naomba nikutangulie kusoma. Ufunuo 7 mstari ule wa 10. Biblia inasema namna hii. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne. Nao wakaanguka kifurifuri mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudia Mungu wakisema, Amina. Baraka na utukufu na heshima na shukurani na heshima na uwezo na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe, hawa wa Kijitonyama, hawa wa Mbeya, hawa wa Arusha, hawa wa Moshi, hawa wa Iringa, waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Na ukiniambia ni akina nani, uniambie wametoka wapi? Unaona, two different questions. Who are them and where are coming from? Nikamwambia, Bwana wangu, wewe wajua. Akaniambia, hao ndio waliotoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kile kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena. Jua la haki, jua halitawapiga wala hali iliyo yoyote. Kwa maana huyo mwanakondoo, sikiliza sasa, huyo mwanakondoo, anwani ya mwisho ya Kwaresima hii, pigia Yesu makofi. Anwani ya mwisho ya Kwaresima hii. Kwa maana huyo mwanakondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemichemi ya maji ya uhai, na Mungu atayafuta machozi yao yote katika macho yao. Nitaka uone Yesu anwani yake ilikuwa inamruhusu saa zingine anapita juu ya maji, anapita juu ya maji. Saa zingine anawaambia wanafunzi tangulieni, anafuata nyuma. Lakini komesha, Yohana wa Ufunuo anaona watu wanakusanyika kuelekea kwenye kiti cha uzima wa milele. Anaulizwa ni akina nani na wametoka wapi? Yohana anasema mimi sijui. Anasema hao ndio waliotoka Kijitonyama, ndio waliotoka Mwananyamala, ambao wametoka kwenye dhiki kuu ya kukataliwa na waliosoma, ya kubezwa wakiwa warokole. Hao ndio walioshinda, wanapewa kuketi pamoja na Bwana aliyeshinda. Unisikilize, mambo ya mwisho ya Yesu ni makubwa, ameuokoa ulimwengu. Unisikilize, wangapi wanaamini kwamba Yesu anavyookoa idadi yake huwezi kuhesabu? Ukitaka kujua kwamba huwezi kuhesabu, Yaani hivi ninavyohubiri hapa, kuna watu wanatengeneza maisha hapa. Hivi tulivyo sisi hapa, kuna Iringa mkutano wa injili ya jioni Iringa mjini wanaokoka. Mkutano wa injili wa Morogoro mjini wanaokoka. Dodoma sasa hivi serikali inahamia na kiroho kinahamia. Serikali inahamia na kiroho kinahamia. Hakuna awezaye kuhesabu totality ya wanaookoka jioni ya leo. Anwani ya Yesu inafanya kwa kiwango ambacho hakuna mtu atahesabu. Pigia Yesu makofi kama unaelewa. Samsoni anaua kuliko alivyowahi kufanya hapo zamani. Anwani yake ni peke yake kwenye Biblia aliyewahi kujilipua kama dini za watu fulani. Sijawasema mimi. Au matatizo yako mimi sijatamka mtu. Yaani ni huyu tu. Naye alikuwa na vigezo maalum. Akasema hivi, kama zamani nilikuwa nakula wali wa kiera peke yangu, safari hii wananichagulia nyama kwenye send off. Ya nini kuishi, napotea nao. Nisikize vizuri. Sasa zingine wanakuambia tukufungulie Sayona au maji ya Kilimanjaro. Wanamfungulia uhai, wanamwambia ndio Kilimanjaro. Akasema napotea nao. Napotea nao. Napenda Coca-Cola, wanamfungulia Pepsi. Akasema mbona kama sio Coca-Cola? Akasema we kunywa tu kwanza uone. Akasema natoka nao. Natoka nao hao. Hawa natoka nao. Natoka nao, natoka nao. Akakamata nguzo kama hizi mbili, akazitingisha namna hii. Alipozitingisha, anwani yake ilifanya kazi kwa kiwango cha juu kuliko siku zingine zozote. Unisikilize. Kama tumeelewana mahali hapo, tukubaliane hivi. Kiwango cha anwani yako, hakikisha brother, hakikisha, hakikisha kina utukufu mkubwa ambao haujawahi kutokea. Rafiki yangu Shayo alikuwa anatushuhudia kitu fulani jana. Akasema kuna dada mmoja akaonyesha talent zake. Wakasema tunatafuta hivi, tunatafuta hivi. Jana tulikuwa na somo kwamba eleza, ukitaka anwani yako itawale, eleza sifa ulizonazo, lakini kama sio za kwako, ili uchaguzi wa interview ukifika, wewe ndio ukakalie, kwa sababu sifa zako ndio zilizoelezwa. Sasa akatueleza akasema binti mmoja akafanya hivi, akafanya hivi Vodacom, akafanya hivi, akawa mshindi. Sasa hivi amechukuliwa, yuko South Africa. Yaani wale wazungu hawana hata mpango wa kumwachia. Ametoka utukufu wa Tanzania, ameenda Ulaya ya Afrika, inaitwa South Africa. Hata mimi akiniambia rudi, narudi kufanya nini huko? Nimesahau nini? Hata kama nisahau ng'ombe wawili, chinjeni kuleni Christmas. Mimi niko Cape Town, nisirudi huko. Yaani wewe ulikuwa unaimbia tena bana mdogo, tusitaniane. Ulikuwa unaimbia kakwaya ka kijijini. Yaani ulikuwa unaimbia kakwaya ka kijijini. Ka kijijini. Ghafla umekuja Kijitonyama. Unataka urudi Kapuki, umesahau nini? Wangapi wanaelewa ninachosema? Sikiliza. Ulichaguliwa ulipomaliza tu masomo ukawa afisa mtendaji wa Iroro Mbeya. Alafu ghafla sasa hivi wewe ndio personnel mshauri wa ofisi ya waziri wa TAMISEMI. Unataka kurudi kwenye ofisa mtendaji, umesahau nini? Koma kabisa, koma, koma kabisa. Anwani ya mwisho lazima iwe na utukufu kuliko ile anwani ya zamani. Ndio. Hujanielewa Kimaro. Mimi nilikuwa na wahi naenda kuhubiri virabuni. Nilikuwa nakwenda kilomita 10 kwa mguu. Yaani saa zingine soli ya kiatu ilikuwa inakaa namna hii. Yaani ninapohubiri namna hii kinakaa namna hii kiatu.
Sasa hivi napanda ndege, nimesahau nini kilabuni? Nimesahau nini? Mungu anarudisha change, anarudisha bonus. Unisikilize, huwezi kuanzia hapa, lazima uanzie hapa. Lazima uanzie hapa ili mbingu zikulete hapa. Ndio, ndio. Saa zingine mtu anakadiria Kimaro. Sasa huyu mbona sasa watu wengi sana wanaenda Evening Glory. Wewe unaelewa huyu alikuwa anauza mitumba. Unabisha. Na kuuliza unabisha, tutamaliza vibaya. Ametoka nauza mitumba. Ametoka anashuhudia watu nyumba kwa nyumba. Kule Mwika anahubiri. Saa zingine asikii raha ya kukaa darasani, anachomoka. Saa zingine anawabembeleza wamama wa Kichaga na wababa wa Kichaga, wanakunywa mbege hata hawataki kumsikiliza, lakini anakomaa nao. Zamani hizi anwani lazima isome kwenye YouTube. Mimi napata shida sana. Kuna watu wanataka kudandia gari, alafu anajua kabisa mlango wa gari hii ni double cabin, mlango huko hapa na hapa, anataka kudandia kwenye bonnet, unaumia. Hawadandiai kwenye bonnet tena, liko kwenye mwendo. Yaani wewe unajitakia matatizo. Nenda tu taratibu, hebu jishushe mbele za Mungu. Biblia inasema atakukweza kwa wakati wake. Jishushe, jishushe. Tumemwona amewakweza wengi, amewainua waliokuwa wanyonge ambao wakusikika zamani, wanatububujisha leo kijito nyama. Pigia Yesu makofi kwa wakati wake. Kwa nini? Anwani ya mwisho lazima ivunje rekodi. Pigia Yesu makofi. Mwimbaji mmoja aliimba nyimbo alafu akaishiwa. Alianza kuimba mbele kwa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele. Nakwambia na anwani nayo ni mbele kwa mbele. Anwani ni mbele kwa mbele. Na hakikisha Mungu wa leo ni mtamu kuliko wa jana. Mungu wa kesho awe mtamu kuliko wa leo. Biashara yako ya leo iwe nzuri kuliko ya jana. Ya kesho kutwa iwe nzuri kuliko ya juzi. Na kutabiria 2019 uende anwani ya juu kuliko ya mwaka huu. Kwa nini? Ndio sifa ya anwani. Ndio sifa ya anwani. Nakumbuka tulipopata kinanda kijijini. Tulipopata kinanda kijijini, yaani tulikipiga mpaka kikaondoka rangi. Alafu kijiji kizima waliona si ndio tuna kinanda. Tulipokuja kugundua kuna amplifier, sijui kuna manini, sijui kuna mabusta, sijui kuna nini. Sikiliza, injili iwe nzuri lazima iwe kiwango kwa kiwango. Ili uimbaji uwe mzuri lazima uwe kiwango kwa kiwango. Biblia inasema utukufu hata utukufu. Biblia inasema imani hata imani. Wako wapi washindi wanaoelewa? Wangempigia Yesu makofi. Ndio, ndio. Sikiliza, Bwana akutoe mahali fulani akupeleke mahali fulani. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Ndio, hatua kwa hatua. Lakini tamani ya jioni ya leo, Baba, hebu shika maiki, shika maiki tuanze kuomba. Tamani ya jioni ya leo, anwani yako ivunje rekodi. Mwambie jirani yako, anwani yangu ivunje rekodi. Hebu mwambie anwani yangu ivunje rekodi. Mwambie mara ya tatu na ya mwisho, anwani yangu ivunje rekodi. Ivunje rekodi.
Haleluya. Haleluya tena, hebu mpigie Jehova makofi mengi. Pigie na Yehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Mungu akubariki sana Mchungaji Mwambeta. Umesema nasi kwa namna ya ajabu sana, na ameniambia juu ya ushuhuda wangu. Nakumbuka nilikuwa mwinjilisti na nilikuwa nikienda kuhubiri, hata begi la kubebea hiyo kanzu na Biblia nilikuwa sina. Kwa hiyo lazima nivizie mama aliyenunua samaki nyumbani kwake, nipate Marlboro inayopeperushwa na upepo, ndio niweke huko Biblia Alafu niende nikahubiri hizo kilomita na baiskeli ya Phoenix, niende nikahubiri. Wakati fulani nikapangwa na Askofu Shao kwenda kwenye juma la uinjilisti huko Umasaini. Na nimefika, nimepangiwa eneo la kupita nyumba kwa nyumba, na nikakutana na nikaenda sasa kuuliza nyumbani kwa mwinjilisti, unaongea Kiswahili? Yeye anatafsiri Kimasai. Sasa nilipofika kwa mwinjilisti nikakuta yeye ndio ana zamu ya buzaa. Unajua kuna pombe ya buzaa. Kwa siku ya Jumapili yeye ndio ametisha buzaa, mwinjilisti huyo, na washarika wanaanza kunywa buzaa kwanza pale kwa mwinjilisti. Alafu mpaka wamalize kunywa buzaa ndio waje kanisani sasa. Wasubiri pale kanisani wafike waanze kuhubiri. Sasa nikachanganyikiwa, nikaanza kuhubiri, mwisho nikaanza na religious economy huko Umasaini, nikawaambia Jumapili ijayo tutamaliza mkutano, lakini pia utatoa sadaka na tutamtolea Mungu. Na Wamasai wakaja, na mmoja akaleta muhindi, sio muhindi mzima wa kuchoma, kipande cha muhindi. Alafu akafika akaniambia, nionyeshe Mungu iko, niipe hii muhindi mwenyewe. Nionyeshe mahali Mungu iko na mimi nitaipa hii muhindi peke yangu. Alafu siipi muhindi mzima, namvunjia yeye kipande. No. Hayo ni mazingira ya Umasaini. Lakini tukabatiza watu Jumapili hii sana, na tukamwambia Mungu ameondoa dhambi zote, na kule walikuwa wanakunywa ugoro sana. Kwa hiyo tukamwambia Mungu ameondoa dhambi zote na ugoro na gongo. Hapa katikati ya Jumatano wakapata kiu, wengine wakanywa gongo, wengine wakanywa buzaa, wengine wakapata ugoro. Jumapili akaniambia, mwalimu, kabla hujaanza ibada njoo batiza tena, ile maji haijafanya kazi vizuri. Batiza tena maana yake nimekunywa ugoro, nimekunywa gongo. Kwa hiyo naona ile maji haijafanya vikasi vizuri, batiza tena. Sasa hapo unajiuliza, unabatiza tena au unafanyaje? Na ni katikati anaambia hakuna ubatizo mara mbili. Kama umetubu, umefanya dhambi, basi lazima utubu. Mungu yuko wapi nikamweleze ili nione kama nitatafuta msee wa ukoo na kutafuta watu watakuja kunipatanisha naye. Anakubali kupokea mbusi ya mafuta? Kwa hiyo yalikuwa ni mazingira ya uinjilisti wa namna hiyo. Leo sijui ni watu wangapi wananisikiliza kwa radio, sijui ni watu wangapi wanasikiliza kwa YouTube, sijui ni watu wangapi. Na mimi nasimama hapa nasema Jehova akupandishe kwa viwango vingine. Wanaopokea wapokee. Piga Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Na mimi nasema haijalishi hali ulionayo au mazingira unayaona, kuna mahali unaenda. Wako wapi watu wanasema kuna mahali naenda? Wako wapi washindi wanaosema kuna mahali ninaenda? Haijalishi ni wapi, lakini nataka nikwambie kuna mahali unaenda. Na mchungaji Mwambeta, hapa sio mwisho, bado tuna kiwango ambacho tunaenda kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangeinua mikono yao kumpigia Jehova. Piga vigelegele vya shangwe. Haleluya! Naomba usimame pale ulipo, tunataka kuomba. Nataka kuomba na watu wachache jioni ya leo tunapomaliza, na tunakupa heshima ya kumaliza wale ambao wako hapa. Na mimi nataka niseme wapo watu ambao wana tatizo la kuanza alafu wakarudi nyuma sana. Wakaanza kitu baadaye kinaisha, wanarudi nyuma sana. Na kuna watu, na ni shida ya kizazi hiki cha leo, watu wengi pia wana vitu ambavyo vingi vile vya thamani viko bondi benki, wameweka bondi, na kwa kweli wana hali ya mashaka na mahangaiko, maana hata namna ya kurudisha huo mkopo ni neema ya Kristo peke yake isimame. Njoo hapa mbele, tunataka kuomba kwa ajili yako. Kuna watu ambao wakifanya kitu kinaanza vizuri, lakini wanarudi nyuma hatua nyingi sana. Wanaanza vizuri alafu wanarudi nyuma kwa kiwango kikubwa sana. Huu si mpango wa Mungu. Biblia inasema waziwazi, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Wewe sio mtu wa kurudi nyuma, ni mtu wa kuendelea mbele katika maisha ya kiroho, katika maisha ya kiuchumi, katika maisha ya kindoa, katika maisha ya kifedha, katika maisha yoyote. Wewe ni mtu wa kuanza kidogo na kuongezeka, na mwisho wako acha uwe kama mchanga wa bahari, acha uwe kama nyota za mbinguni, acha visihesabike kama vile ambavyo Yusufu vilikuwa havihesabiki.
Nataka kuomba pamoja na watu wa namna hiyo. Inua tu mkono wako juu pamoja nasi.
Utukufu na heshima
Jesus.
vyote ni vyako wewe, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili, wastahili, wastahili. Nyanyua mikono yako mwambie Bwana, mwongeze Bwana sauti, mwambie tena. Oh. Sema wastahili, wastahili, oh, wastahili Bwana, oh. Kupokea sifa na utukufu Bwana, hakuna kama wewe, wastahili Bwana. Haleluya, sema tena, wastahili Bwana, oh, wastahili Bwana, sifa na utukufu ni vyako Jehova, wastahili, oh, wastahili. Sema haleluya, haleluya, oh, haleluya, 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 haleluya. Sema tena haleluya, oh, haleluya, haleluya Bwana, haleluya, haleluya. Sema tena wastahili, wastahili, oh, wastahili, oh, wastahili Bwana.
Hebu inua mkono wako juu, inua mikono yako juu pamoja nami. Funga macho yako, rudia pamoja nami maneno haya na sala hii. Ikiwa unaumwa popote pale ambapo unaumwa, basi inua mkono wako wa kuume, mkono wako wa kushoto inua juu, na mkono wako wa kuume shika kwenye moyo wako. Ninajua wale ambao wanaumwa popote unapotusikia kwa njia ya radio au kwa YouTube au wewe ulioko hapa, kama unaumwa shika pale unapoumwa kwa mkono wa kulia, au kama ni mahali unaweza ukashika kwenye moyo wako. Kama ni mwili mzima maumivu ya muda mrefu, shika kwenye moyo wako kwa mkono wa kulia, na mkono wa kuume inua juu. Nataka kuomba kwa ajili yako baada ya kurudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu. Inua tena sauti yako, sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Asante maana umesema nami. Tena umesema nami waziwazi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa mwanzo, na heshima yangu itakuwa kubwa kuliko ile ya mwanzo. Maana hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Nami ninasimama mbele za uso wako, ninakiri waziwazi hivi leo ya kuwa wewe ni Mungu na hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante maana umesema nami. Nami ninakusihi e Bwana, Damu yako ya thamani ikapenye maishani mwangu na katika mipango yangu yote. Damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema, damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Kila mabaya yanayosema maishani mwangu tunayaondoa sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninasimama hivi leo, ninakataa kila aina ya roho ya ufukara, ufukara wa kila namna unaonirudisha nyuma, roho la kunirudisha nyuma, laana ya kurudi nyuma. Ninasimama hivi leo, ninavunja hiyo laana, laana ya hasara, laana ya uhasara, laana ya ufukara, laana ya jangwa, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho ya uharibifu inayosimama kwenye maisha yangu, kuharibu mipango yangu, kuharibu maisha yangu, ikiwa ni fitina za watu au hila za wanadamu, sumu za maneno ya kinywa ama kinywa changu au kinywa cha maadui zangu, popote pale ambako nimeapizwa, kila roho inayonirudisha nyuma kwa namna yoyote ile, yawe ni makosa ya kibinadamu, ninakataa hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya ufukara, wewe alaye, kwa damu ya Yesu, achia maisha yangu, toeka tangu leo kwa damu ya Yesu Kristo. Jehova, na ijulikane leo kama Yusufu aliposimama mara moja mbele za Farao na hakurudi gerezani tena, na mimi nimesimama mbele zako e Bwana, wala nisirudi kwenye taabu yangu, sawa sawa na neno lako ulilosema waziwazi, maana mateso hayatainuka mara ya pili. Nami ninakataa mateso ya mara ya pili, mateso ya mara ya pili, mateso yanayoinuka, ufukara unaoinuka, magonjwa yanayoinuka, magonjwa ya kurudia rudia, ninakataa tangu leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako sasa, endelea kuomba. Kama unaumwa, ombea kile kitu ambacho mahali ambapo unaumwa. Kama una magonjwa yoyote kwenye mwili au maradhi, hebu endelea kuomba. Lakini wale ambao mnateswa na roho ya ufukara, hebu inua sauti yako, vunja hayo maroho ya ufukara. Kila aina ya maroho ya ufukara yanakurudisha nyuma kila mara. Roho la ukaufu na jangwa, ukame na ukaufu, mapepo yanayokushambulia. Hebu inua sauti yako, omba mbele za Bwana. Ng'ang'ana na Jehova kwa dakika hizi chache. Omba wala usinyamaze. Omba mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, ninainua mikono yangu ya kichungaji juu ya watoto wako hawa. Baba, asante kwa sababu ya rehema yako ya ajabu na uaminifu wako wa kimbingu katikati ya watoto wako hata asubuhi, jioni ya leo. Jehova, ndipo ninapoombea wale ambao wanapita katika mapito magumu ya maisha yao. Jehova, wale ambao wakianzisha jambo bado linakufa na kurudi nyuma, wala hawasongi mbele. Walianza na watu wengine, wale wameenda na wao wamebaki pale pale. Walianza biashara, walianza kusoma, walianza huduma, wengine wamechomoka, wengine wameenda au wamebaki pale pale, na pengine wamerudi nyuma hatua nyingi zaidi. Baba, umelituma kanisa na mamlaka ya kusamehe dhambi na kuachilia uovu, nami ninasimama sawasawa na neno lako, ninawatangazia msamaha wa dhambi watoto wako wote, kila mahali ambapo wana mashitaka, mashitaka ambayo inashikilia maisha yao. Baba, ninasimama hivi leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu, kwa damu ya Yesu Kristo, chochote ambacho shetani ulikuwa umekipanga katikati ya watu hawa, ninasimama kwenye madhabahu hii, roho ya ufukara, achia, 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 achia roho ya ufukara, furaha ya muda mfupi, kila aina ya furaha ya muda mfupi ambayo inashikilia, inasimama na kutoweka kwenye maisha yako, kila aina ya manguvu ya giza, maroho ya mauti, laana za kila namna, ndipo tunapozivunja kazi mbovu za adui shetani, nguvu za mapepo wabaya, roho za laana na uharibifu, hekima yote ya kuzimu, toweka, achia watu hawa kwa damu ya Yesu. Roho la ufukara na jangwa, roho la uchungu na ukiwa, ukiwa ulioapiziwa, kila aina ya ukiwa ambao umeapisiwa, jangwa na ukame na ukaufu, achia maisha ya watu hawa, toeka kwa damu ya Yesu.
Jivue, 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 jivue. Toka! Jehova, naachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaiachilia damu ya Yesu juu ya watu hawa, e Bwana, kila aina ya mapepo ambaye ameshikilia maisha yao, mapepo yote kwa majina yenu, kila aina ya manguvu ya kuzimu, toeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila aina ya maroho ya uharibifu, manguvu ya giza, maroho ya mauti, roho za laana, roho za mapepo, manguvu ya kuzimu, kila aina ya maagano ya kipepo, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu Kristo. Achia watu hawa, achia, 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 achia mizimu ya mababu, mizimu ya mabibi, mizimu ya mashangazi, roho la kisirani, toka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba kwa ajili ya watoto wako walioko hapa ambao wanaumwa, wale walioko mahospitalini, walioko majumbani, napaka damu ya Yesu Kristo kwenye vitanda vyao na miili yao, nanyunyiza damu ya Yesu. Nasimama kinyume na maroho ya mauti, magonjwa yote, mauti ya kila namna, toeka tangu sasa. Achia maisha ya watu hawa, toeka, jivue, toeka, achia magonjwa yote, kansa, uvimbe, kisukari, presha, magonjwa ya malaria, magonjwa yote ambayo yameshikilia mwili, maumivu ya tumbo, maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo la uzazi, majini mahaba, maroho ya kuzimu yanayotafuna mayai ya wakina mama katika tumbo la uzazi, toka! Wa mapepo yanayokunywa damu, toka! Achia kwenye tumbo la uzazi, na ipeleka damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Kila aina ya manguvu ya giza, ndivyo unavyotoka, ndivyo unavyoachia, ndivyo unavyoachia, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toka kwenye kitanda cha mgonjwa huyu, mapepo, majini, mauti, magonjwa ya mauti mlioshikilia wagonjwa kwenye mahospitali haya, kwenye wodi za wakina mama, kwenye wodi za watoto, kwenye wodi za wajawazito wanaojifungua, toka majini, mauti, toka roho za mauti, achia, toka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninawaombea madaktari wanaofanya operation usiku wa leo na wale wanaoingia kwenye operation mahali mahali walipo, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, na hivyo afunika na damu ya Yesu Kristo. Baba, ninawaombea watoto wako hawa, ninawafunika na nguvu yako ya kimbingu. Pokea heshima na utukufu na mamlaka na enzi na nguvu zina wewe, e Bwana, hata ukamilifu wa dahari. Haleluya. Nasikia ndani yangu kuomba na watu wachache. Kuna watu ambao wanafurahia kwa muda, yaani furaha kwao ni shida. Unafurahi kwa muda na baadaye utapata maumivu, uchungu, hasira. Unakuwa na furaha kwa muda. Siku zako za kuhesabika hapa duniani ulizowahi kuishi kwa furaha hazijulikani. Una vitu vya kisirani vinavyoandama maisha yako. Inua mkono wako juu. Jesus, Mungu wa rehema, kama unasikia kulia lia, acha huo uchungu kutoke, achia huo uchungu utoke. Unasikia kulia wala usijizuie, acha huo uchungu kutoke. Umetembea kwenye vifungo vya uchungu kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Unaingia kanisani, ukiondoka ghafla uchungu umerudi ndani yako. Umepigwa kwenye ndoa, umepigwa kwenye uchumi. Yes, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, umelituma neno lako hivi leo, umelituma neno lako hivi leo katikati ya watoto wako. Achilia nguvu yako ya faraja kwa damu ya Yesu, na uita uchungu kila mahali ambapo uliapizwa, hiyo uchungu, bitterness, bitterness, come out in the name of Jesus. Hilo ni roho la ghadhabu, roho ya uchungu. Haya, achia, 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 achia roho ya uchungu, toka kila mahali ambapo umeapizwa, umeapizwa kwenye mateso ya kwamba hautaona furaha. Ninavunja hicho kiapo kwa damu ya Yesu. Jitenge na nafsi hii, jitenge na nafsi hii kwa damu ya Yesu. Jitenge na nafsi hii, majeraha ya nafsi Naipitisha damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Huo uchungu na uondoa, huo uchungu naondoa, hayo mapigo ya moyo wako, toka, toka, toka. Naachilia damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Kila mabaya ambaye anasema na wewe, ukitembea unasikia mabaya, ninafuta hayo mabaya. Toka, toka, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafsi yako ninaifungua, nafsi yako inakombolewa toka kwenye uchungu. Haijalishi uliapizwa kwenye mazishi, uliapizwa kwenye majabali, kwenye mapango, uliapizwa kwenye makaburi, chochote ambacho ulipandiwa uchungu wa nyongo, kila mauchungu ambayo umetembea nayo, maroho ya mafarakano, maroho ya kisirani, maroho ya chuki, toka! Ndio Roho Mtakatifu, ngoa, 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 ngoa kwa dada huyu, ngoa, ngoa, ngoa kwa damu ya Yesu. Naomba ushike kifua chako. Kama una uchungu shika kwenye kifua, shika kwenye kifua na tumbo. Ndio, ndio, ndio. Usijizuie. Huo uchungu ndivyo unavyotoka. Na siona nguvu za Mungu zinapenya. Huo uchungu utoke. Hasira hukaa kwenye kifua cha wapumbavu. Hiyo hasira ninakutapisha. Toka, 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 toka. Ndio, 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 ndio. Hakuna kitu ambacho kinabaki kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chivue tangu sasa, chivue tangu sasa. Achia uchungu wa kila namna, hasira za kila namna. Toeka, toeka, toeka maapizo uliyoapiziwa, kila aina ya uchungu ambao umetengeneza vidonda vya tumbo, nyongo ambayo imetengeneza vidonda vya tumbo. Haya, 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 haya. Ndio. Naona nguvu ya Mungu inatembea. Na uona uwezo wa Bwana unatembea. Kuna wengine mpaka wamepata vidonda vya tumbo kwa sababu ya nyongo. Saa zote wanawaza mabaya, yanachoma mioyo yao, yanatengeneza nyongo ya kutoboa utumbo. Wale ambao mna vidonda vya tumbo, saa imefika. Napitisha damu ya Yesu kwenye utumbo wote. Damu, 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 damu. Napaka mafuta ya Roho Mtakatifu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea vidonda vya tumbo. Achia watu hawa, toka mawazo, toka msongo wa mawazo, toka, achia watu hawa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, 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 oh, angalia watoto wako hivi leo, angalia machozi yao, angalia uchungu wao. Bwana, wanavua roho ya uchungu, roho ya ghadhabu ambayo imewatesa kwa miaka mingi. Acha wakapate kukombolewa, acha wakapate kufunguliwa, acha wakapate kutakasika jioni ya leo. Damu yako ya thamani ikanene mema. Usiku huu uwe ni usiku wa kutoka Misri yao, mahali ambapo walikaa miaka mingi kwa mateso. Acha watoke Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Acha watoke jioni ya leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, wabariki watoto wako, wafunike na nguvu yako ya kimbingu. Na tangu leo ninawabariki na furaha kutoka kwenye madhabahu ya Mungu wangu. Jesus, Jesus, Jesus. Hebu inua mkono wako juu. Baba, umesema katika neno lako ya kwamba baraka yako hutajirisha, wala hutachanganya huzuni na hiyo baraka. Hilo ni neno lako, umesema waziwazi. Baraka yako hutajirisha, wala hutachanganya huzuni na ile baraka ambayo umewabariki watu hao. Tunasimama kwenye madhabahu hii kama makuhani, e Bwana, tunawabariki watu wako hivi leo. Uwatenge mbali na huzuni, uwatenge na nyakati mbaya katika maisha yao, uwafunike na roho ya baraka na neema na furaha katika maisha yao. Acha wale ambao hawakuwahi kuona furaha katika maisha yao yote, Baba, wape furaha ya nafsi zao, wakomboe kwa damu yako ya thamani. Bariki kazi za mikono yao, bariki maisha yao sasa na hata milele. Jesus. Baba, ninaomba uzikubali dhabihu na sadaka hizi, uwabariki watoto wako, uwafunike jioni ya leo na nguvu yako ya ajabu, kwa jina la Yesu. Wote tuseme amen. Alafu inua mkono wako, piga makofi, piga makofi, pigia Yesu makofi mengi. Haleluya. Naomba uketi.
Naomba uketi katika uwepo wa Bwana na nyinyi mrudi pale mlipokwenda, mlipokuwa mmekaa. Rudi, naomba uketi, tunataka kutoa utaratibu wa kutoa sadaka kwa viwango vingine. Nataka kumwabudu chini ya mbawa zako. Wasaidieni wale watu ambao wamepata shida, naweza mkawaweka somewhere mahali fulani.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
Kwa viwango vingine nataka ni kuabudu chini ya mbawa zako, nilaze kichwa changu. Kwa viwango vingine nataka ni kuabudu Yesu, chini ya mbawa zako Bwana, nilaze kichwa changu. Kwa viwango vingine nataka chini ya mbawa zako.
Asante, wataendelea kuimba wakati tunapokuwa tukitoa sadaka. Wakati huu nitaomba sana uchukue sadaka yako ile ambayo ni ya kila siku, sadaka yetu ya shukrani na neno, lakini pia sadaka ya pili ni ile ya ukarimu. Na hapa tutaweka kikapu wale ambao hawakuweza kupata bahasha, lakini kama unapata bahasha unaweza ukaweka sadaka yako ya ukarimu kwenye bahasha na ukatoa tu mahali popote pale. Ikiwa kwenye bahasha tutajua ni sadaka ya ukarimu. Na zile sadaka zetu nyingine tutatoa kwenye vyombo vyetu kama ambavyo tunashuhudiwa mioyo yetu na kama ilivyo desturi na taratibu zetu za ibada ya jioni. Naomba sasa usimame niombe kwa ajili yako. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao umetuita, wale wanaotusikia kwa njia ya YouTube, lakini kwa njia ya radio na hawa walioko hapa. Sasa imefika tunapotoa sadaka. Umesema ampae mtumishi wako ngaa kikombe cha maji hautakosa thawabu yake, lakini ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapokea thawabu ya unabii. Na waliompokea mtumishi wako hawa wanapotoa sadaka ya ukarimu uwabariki. Lakini naomba kwa ajili ya sadaka zetu, e Bwana, ubariki kazi ya mikono yetu, bariki mipango yetu ya muda mfupi na ya muda mrefu, bariki maisha ya watoto wako, damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Basi uzikubali dhabihu na sadaka hizi, umbariki na mtumishi wako Mchungaji Mwambeta anapoondoka hapa kesho kuelekea nyumbani. Naomba umlinde, uilinde familia yake, ulinde na watu wa nyumbani kwake na mji wake na ofisi na kazi zote ulizompa za kichungaji. Walinde na kuwabariki wote wanaosafiri kesho katika anga, katika ardhi na majini, mahali popote wanaposafiri. Haupo mfupa utakaovunjika wala unywele utakaodondoka chini. Walinde watoto wako wanaporejea nyumbani. Naomba walinde, e Bwana, hata wasikilizaji wetu wanaotusikia kwa njia ya redio walio njiani kurudi majumbani. Ninawaombea amani yako ikae pamoja nao, uwalinde katika nyumba zao, utukufu wako wafunike. Na watoto wako watakapoingia kwenye vyombo vya moto, kila mtu kwenda nyumbani kwake, naomba umlinde, asiwepo hata mmoja atakayepata shida njiani. Tunawafunika na kuwaficha kwa damu ya Yesu. Bariki kuingia na kutoka kwetu tangu sasa na hata milele. Amen. Pokea mbaraka wa Bwana. Inua mkono wako. Bwana Mungu na akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Mungu akupandishe kiwango kingine, na utukufu wako wa mwisho na heshima yako ya mwisho ikawe kuu, na anwani yako ya mwisho ikawe yenye kiasi cha nguvu kuliko pale mwanzo. Akubariki Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Basi naomba tuketi, na naomba uchukue sadaka yako nzuri. Na nimeomba mzee wa kanisa mmoja atakayeweza kuweka chombo hapa, sijui yuko wapi, kwa ajili ya wale ambao pengine watapenda kutoa hapa madhabahuni ile sadaka ya ukarimu, na sadaka nyingine weka kwenye vyombo vyetu. Mungu awabariki. Mungu awabariki mnapotoa na kuondoka. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Tutakutana tena siku ya Jumatatu asubuhi na Jumatatu jioni, lakini Jumapili usikose kufika kuabudu pamoja nasi. Ibada itaanza saa 1 kamili na nyingine itaanza saa 5 asubuhi. Mungu awabariki, mwende mkauone mkono wa Bwana. Amen.